Namna ya kulinda jina lako lisitumiwe na mtu mwingine. Unaweza ukajenga jina lako la biashara alafu mtu mwingine akaanza kutumia jina lako la biashara, au unatumia nguvu kubwa kujenga jina lako la biashara Instagram au kwenye social media. Unapotumia jina lako ili kuweza kuwa salama, mtu mwingine asije akalitumia kwa namna yoyote ile, kwa matumizi ya kudanganya watu, kujipatia kipato, kukuchafua na everything. The only way ya kufanya jina lako la biashara kusurvive ni kulisajili. Ndio maana kuna option ya kusajili jina la biashara. Sio unatumia jina la biashara yako, unatengeneza hadi bango, unaweka pale nje, hujalisajili. Unamaanisha nini? Kuna watu wako Sinza, sijui Mwenge, sijui Tegeta, ana jina lake la biashara ameandika pale juu, kaandika na bango, amefungua na akaunti yake Instagram, anafanya biashara yake, hajasajili jina la biashara yake. Una expect nini? Usiposajili jina la biashara yako, jina lako liko at risk. Kwa mfano, kuna mtu mwingine anasema mimi nimeanza tu biashara yangu, nimechukua leseni, nafanya biashara ya barabarani. Kuchukua biashara yako unafanya leseni, hiyo leseni haihusiani na jina lako la biashara. Watu ambao hawajui ni kwamba leseni haihusiani na wewe kukua. Inakusaidia tu kufanya biashara yako ili usihangaike na halmashauri. Sasa watu wa halmashauri hawakusaidii kukua. Kitu kinachokukuza na kufanya kuwa na uendelevu sokoni ni jina lako la biashara. Jina lako ndo la muhimu kuliko hata leseni unayofanya. So kitu cha kwanza kabla hujachukua leseni, sajili jina la biashara. Leseni yako kalichukulie kupitia jina ambalo uko nalo. Ni jambo la hovyo sana unakuwa na leseni ya biashara kutumia majina yako ya kuzaliwa. Labda unaitwa Juma Shabani Kamwe. Unaitwa Juma Shabani Kamwe, unachukua leseni ya Juma Shabani Kamwe. Inabidi kwanza usajili jina lako la biashara ambalo na watu walifahamu. Watu hawakujui kwa Juma Shabani Kamwe. Unaenda kuchukua leseni ya Juma Shabani Kamwe kwenye biashara yako. Tafuta kwanza jina ambalo unataka kuliingiza sokoni. Inaweza ikawa labda Kamwe Mapochopocho Investment. Yes, chukua hilo, watu ndio wanaolifahamu, lisajili, liwe la kwako, limiliki. Hiyo ndio namna gani ya kumiliki jina lako. Ukishalimiliki jina lako, then unavyoamua kulipeleka sokoni, inakuwa ni rahisi wewe kulipeleka sokoni, kuliingiza ukiwa na uhakika kabisa kwamba wewe hii jambo ni salama, kwa sababu hamna mtu mwingine anaweza akatumia jina langu kukufanyia jambo jingine. Unaona? Sio kwamba unakuwa na jina hili, leseni jina hili, majina yako binafsi. Majina yako binafsi sio salama sana ukitumia kwenye biashara yako. Tumia jina ambalo linajulikana sokoni. Kama jina lako kamili ndio linatumikana sokoni, watu wamelifahamu, it's okay. Lisajili sasa kama jina la biashara. Unalifanyia protection. Hamna mtu atakayelitumia, litatambulika kisheria. Litatambulika kwenye taasisi za kifedha, benki kwa mfano. Unasajili akaunti ya benki ambayo itakuwa na majina yako ni ya kibiashara, lakini pia utatambulika na taasisi za kutoa mikopo. Kwenye mikataba utakuwa nalo ndio jina lako unaoenda nalo kusaini biashara zako. Baada ya hapo unakuwa salama, au kwenye riski kwamba itakuwaje, itakuwa no, inakuwa salama zaidi kwenye biashara yako. Then after that unakuwa umeweza kusajili kampuni yako vizuri. So ili uwe salama na jina lako lisitumike na mtu mwingine, sajili jina la biashara yako. Kwa Instagram ukitaka kusajili jina la biashara, comment neno usajili hapo chini, ama nitumie DM neno usajili, ama kwenye namba ya WhatsApp inaonekana hapo neno usajili, nitakusaidia kusajili jina la biashara yako.